Kwa heri. Mwacheni. Mshike huyo. In Jesus name. Natuma moto katika maisha yake. Ardhi ya kwao, gereza ambalo naliona, nafunga hilo gereza na kuharibu kwa moto. Aliyekamatwa na mfungua. Moja, mbili, aliyetengeneza mitego hizo na mharibu. Tatu, nne, tano, sita, funga virago. Saba, toka nje. Okay. Shika huyu naye, huyu hapa, geuza hivi. Geuza hivi. Shika chini ya kitovu chake. Shetani yatosha ulivyoharibu. Kuanzia sasa acha huyu. Moja. Cha vitu vyake. Shika cha pete, shika cha pete. Haya, vitu vyote ulivyochukua na kuharibu. Nyanyueni hao, nyanyueni hao. Waite, nyanyua huyu, nyanyua, niite jina lake, nyanyua. Shafunguka. Mwite, mwambie nyanyuka. Moto unawaka sasa hivi. Funga virago, out. 1 2. Acha maisha udada. Acha familia kwao. Achia uzao wa kwake katika ulimwengu wa roho. 3 4. Shika, leta mkono wako, leta mkono wako. Kimbiza basi haraka chapu. Haya, napeleka moto kwenye kitovu. Maagano na vizazi kwenye uzao wa kwao iharibiwe. Peleka kwenye kitovu. Haya, moto huo. Haya. Haya. Haya, kusanya vitu vyako. Haya, kusanya vyote mpaka kwenye uzao wa mamake. Kusanya vyote. Kusanya vyote. Roho iliyokuwa inamiliki maisha yao nje. Ya tatu. Ya nne. Tano. Leta mkono tena, shika kwenye maziwa yake. Peleka kwenye maziwa. 6. Hebu sema fire. Sema moto wa Yesu Kristo. Yaharibu kila kitu kinachotembea hapa kwa jina la Yesu. Ya saba, sema fire. Kwisha habari yako, mwachie. Shika utosi wa kichwa. Kwisha habari yako. Toka. Rudi ulikotoka. Weka sadaka yako tuseme asante Roho Mtakatifu. Sadaka hii ni ishara. Natoa kwenye madhabahu. Naomba unione. Amen. Kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia. Kichakani anatumika. Ameibiwa kama msukule. Akitetemesha mikono hivi kule watu wanaingiza fedha. Akitetemesha mikono hivi kule watu ng'ombe nyingi zinazaa. Ana akili, hayuko hapa mtu. Hii ni sanamu tu. Ni nani kwako?
Mume wangu.
Mume wako.
Ndio.
Kwa muda gani?
Ni mume wangu.
Miaka mingapi amekuwa hivi?
Mwaka huu ni wa tatu.
Watatu.
Ndio.
Anakuwa hivi tu.
Anakuwa hivi.
Mlimpeleka hospitali akasemaje?
Hospitali wanasema sijui figo, madonda, akitumia dawa sioni unafuu.
Wakawa wanasema turudishe misukule kwa jina la Yesu. Unaitwa nani? Kwa sababu naona jeneza nyumbani kwako. Na huyu mtoto usiku, yani kuna kitu sitaki nikwambie nyinyi. Kwa nini mlikuja naye? Kwa sababu ninaona pepo limekaa kitandani na mtokeo mtoto usiku. Ina sura ya panya, lakini sio anageuka na kuwa mtu kabisa. Alafu anaongea na yule mtoto anamwambia tutakutoa kafara.
Kabisa.
Eh?
Kabisa, maana kuna siku huyo mtu alimtokea, yani alikuwa mtu mwingine, alikuja kama yeye, ghafla akageuka kuwa mtu mwingine, lakini baada ya kumwambia kwamba nimekutambua, ndio akageuka sasa kuwa mtu mwingine.
Njoo huko desperation. Eh? Aka?
Baada ya kumwambia kwamba nimekutambua, akageuza sura sasa kuwa mtu mwingine.
Mimi naenda kitandani kwako, naona roho hii inakuja kwa sura hii, alafu inaongea na mtoto. Kwani nilikuwa naye?
Hapana, hapana,
Tulikuwa nyumbani kwako. Lakini mimi naona, alafu nachoona naona jeneza linatandaliwa. Huyu mtoto atakufa ghafla, tutazika jeneza, kumbe mtoto hajazikwa, kuna mahali atakwenda kutumika.
kweli kweli.
Tembelea na naifanyia kazi. Katika ulimwengu wa roho, wewe unafanya kazi. Pesa zikija kwenye mikono yako hazidumu na hazikai. Katika ulimwengu wa roho, ninakuona wanaume wengi wanatembea na wewe na upendi. Na wanapotembea na wewe ni sawa wanakulewesha na pombe.